Hiyo ujumbe imekuja kwako wewe ambao unasema umeokoka, kuna zile vitu vya dunia uko nayo bado. Hiyo ni swali nakuuliza. Nataka nikuulize, kanisani na nyumbani unakuanga kweli umeokoka? Nyumbani unakuanga kweli umeokoka ama ni kanisani peke yake? Anasema aje? Nyumbani peke yake. Wapi? Sokoni? Anasema wapi? Kwa barabara? Siongee na jirani yako. Haleluya. Anakuanga ameokoka akiwa nyumbani ama kanisani? Haleluya. Ongea na ndugu karibu na yeye. Anasema aje? Yeye akienda kanisani anakaa mbele. Yeah. Ah, tupige Yesu makofi. Yeah. Maana wokovu inafaa kuanzia nyumbani. Utakatifu inafaa kuanzia nyumbani. Ikienda wapi? Ikienda kanisani. Huwezi kuwa ati uko mchafu nyumbani kisha unatarajia makubwa ifanyike pale katika maisha yako ya wokovu. No. Mungu ni mtakatifu. Na wale wanaotaka kutembea na yeye, nisikize vizuri sana. Leo nataka utanibandika jina wewe jamaa utakatifu. Hiyo ndio injili nimepatiwa na Yesu. Holiness. Holiness. Hiyo ndio injili kutoka kitambo. Na leo nikitoka kwa hii kiwanja nitasema yule mzee wa utakatifu. Bwana asifiwe. Kwa sababu niligundua ya kwamba hakuna kitu kingine ambayo inaweza fanya wewe mwanadamu kutembea na Mungu kama si utakatifu. Ile ya dhamana mbele za Mungu. Hakuna kitu kingine ya dhamana isipokuwa utakatifu. Holiness si kitu rahisi. Si kitu rahisi. Wacha nikwambie. Si kitu rahisi. Lazima uanze kulipa gharama. Hakuna kitu rahisi tu katika maisha ya kiroho. Ukitaka kutembea Roho Mtakatifu lazima ulipe gharama. Lazima ulipe gharama umwamini. Na unakaa tu mtu wa kawaida. Kufunga hujui, maombi hautaki kujua kuomba. Hata kusoma hii maandiko, hutaki kujua kusoma maandiko. Na uwepo wa Mungu na mabadiliko ukitaka kuona katika maisha yako. Nataka leo usifanye injili iwe ngumu. Oh my God. Kitu iwe rahisi. Oh my God. Ili huyo mtu ameingia mahali hapa, hajawahi niona, hajawahi nisikia, abebe kitu nyumbani leo. Piga Yesu makofi. Nisikize, ukitaka kuishi katika maisha ya utakatifu, ukitaka kuona ukuu wa Mungu katika maisha yako, oh my God, ukitaka kuona nguvu za Mungu ambaye hivi tu punde utaiona mahali hapa hivi, oh my God, ukitaka kuona Mungu akitembea katika maisha yako, lazima wewe mwanadamu ushuke chini, unyenyekee, ukubaliane na Mungu katika neno lake, utii vile anakuambia. Mungu hawezi fanya chochote bila neno lake. Unajua mimi sina siri nyingine, siri yangu ni neno. Neno. Siri yangu ni neno. Maombi yangu lazima yatoke kwa neno. Kila kitu yangu lazima yatoke kwa neno. Taratibu yangu yote lazima itoke kwa neno. So neno hili ni Roho Mtakatifu. Unaposoma neno la Mungu, unasoma Roho Mtakatifu. Yaani unaongea Roho Mtakatifu. Nisikize. Neno la Mungu ni Yesu. Unaposoma neno, unaongea na Yesu. Ni Mungu mwenyewe. Unaposoma neno, unaongea na baba wako. So ukitaka Mungu atembee na wewe katika maisha yako, lazima ukubaliane na yeye katika neno lake. Piga Yesu makofi.
Neno linasemaje? Wanadamu wameona mwisho wako, lakini neno linasemaje? Utakufa hivi karibuni, lakini neno linasemaje? Oh, wanadamu wameona wewe ni useless, lakini neno linasemaje? Oh, wanadamu wameongea, wengine wamekuacha, lakini neno linasemaje? Pigia Yesu makofi. Neno linasemaje? Kubandika maneno ya watu kwa maisha yako. Inaweza kuwa wameona mwisho yako, sikatai, hawa ni wanadamu. Wanaweza kuwa wanaongea, sikatai, wacha waongee. Haleluya, wacha waongee. Siku yako itafika, Mungu anaenda kubadilisha historia ya maisha yako. Siku yako itafika, Mungu anaenda kubadilisha maisha yako. Siku inafika, Mungu anaenda kukuinua. Nataka unisikie, tofauti yako na watu wengine ambao wako juu ni muda, ni muda, ni wakati. Wakati wako ikifika, Mungu atakuinua. Wakati wako ikifika, utajenga nyumba ya mawe. Wakati wako ikifika, utaingia kwenye stare, uendeshe gari kama watu wengine. Siku yako ikifika, utaingia kwa ndoa yako. Pigia Yesu makofi. Wacha kusikia vile wanasema. Wewe ambayo umejidharau, nisikize, leo Yesu amekuja katika maisha yako kukuongelesha wewe. Usijidharau, usijidharau. Yesu anaongea na wewe. Wakati watu wanaongea, kuna maneno mengine si ya kusikiza kutoka kwa watu. Umepatiwa masikio mbili, ingia toka, ingia ile ya kuingia weka, ya kwenda iende. Haleluya! Si mtu apige Yesu makofi. Neno, mimi sina kipenzi mwingine, kipenzi yangu. Neno hii ndio kipenzi Bwana wewe, hii ndio kipenzi moyo wangu. Neno la mwisho tunaenda katika maombi, msikize. Nataka Mungu atembee na wewe.